Wademokrat waendelea kujitokeza kuwania nafasi ya kupata ridhaa ya chama chao kugombea urais mwaka 2020. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii wagombea wanaotaka kupata urais kupitia chama cha Democrat hapa Marekani wameendelea kujitokeza. Hivi sasa rasmi wanafikia 9. Lakini wiki hii wanawake wawili maseneta pia walijitokeza miongoni mwa wengine. Hebu basi tuungane na mwenzangu Khadija Riami akifuatilia hatua hii.
My candidacy for President of the United States.
Miongoni mwa washindani wa karibu wa chama cha Democratic ni Amy Klobuchar, seneta kutoka Minnesota, ambaye ana matumaini ya kupata uungaji mkono kutoka eneo la Magharibi Kati.
I don't have a political machine.
Sina kundi la kisiasa, sitoki kwenye fedha, lakini ninachotaka kufanya ni hiki, azma ya kufanya jambo.
Pia walioingia rasmi katika kinyang'anyiro hiki ni seneta wa Massachusetts Elizabeth Warren. Warren anataka kuondoa mgawanyiko wa kiuchumi katika nchi.
This is the fight of our lives.
Haya ni mapambano ya maisha yetu, mapambano ya kuijenga Amerika ambako ndoto zinawezekana na Amerika ambayo itakuwa nzuri kwa kila mtu.
Mgombea mwingine mtarajiwa ni seneta wa New Jersey Cory Booker. Tayari yuko katika harakati za kampeni huko Iowa, ameahidi kuponya migawanyiko ya kitaifa.
Pull us together across party.
Tuje pamoja bila kujali vyama wala rangi na dhidi ya migawanyiko na kuhakikisha kwamba taifa hili linakuja juu tena.
Uwanja wa Democratic una wanawake kadhaa na wagombea wa makundi ya walio wachache, na tayari mambo yanadhihirisha kuwa kuna mchanganyiko katika historia. Wagombea wengi wa Democratic wana maoni ya kiliberali kuhusu uchumi, mazingira na masuala ya kijamii. Mgombea huenda akawa na mambo tofauti, lakini wapiga kura wa Democrat huenda wakalenga katika lengo moja linalowaunganisha wote, anasema Larry Sabato.
When you get right down to it, what's the most important thing for Democrats, if I'm to believe what I'm hearing, and I do, is that they want to pick the candidate who has the best chance of.
Nadhani wagombea wakuu wale ambao watafanya vizuri watakuwa na nafasi nzuri ama kitengo maalum katika chama ambacho kwa kweli kinapambana na Donald Trump.
Kwa upande wake, Rais Donald Trump kwa hamasa kubwa anawasema wagombea watarajiwa wa Democratic kama ni wa mrengo wa kushoto, kama alivyosema alipokuwa kwenye mkutano huko Texas wiki hii. Wademokrat wengi wanatarajiwa kujiunga katika ushindani huu na orodha huenda ikajumuisha makamu rais wa zamani Joe Biden, mgombea urais wa mwaka 2016 na Senator Bernie Sanders na mbunge wa zamani wa Texas Beto O'Rourke.
The country's counting on us. Let's do it.